Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, barabara na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi Instagram kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Ukilike huko pia tunakuwekea updates tofauti tofauti, unaweza kuwa mtu wa kwanza kuzifahamu, na kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, hapo ndipo unakuwa wa kwanza kabisa, kwa sababu kila video itakayopanda Hatua TV lazima ikufikie. Subscribe hapo chini kisha gusa alama ya kengele, twende sambamba kwenye ulimwengu wa Hatua TV. Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo lime make headline duniani, I mean kumradhi, Tanzania na Afrika Mashariki ni tukio la Baba Levo kutangaza kupigwa ama kufanyiwa vurugu na Harmonize, na nilikuletea habari namna ambavyo Mwijaku alitoa comment yake kwamba nilimuonya Baba Levo kwamba kuna umuhimu wa kuwa na heshima na Harmonize, tofauti na anavyomchukulia poa, anamdharau na kuonekana si msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kupewa heshima anayostahili. Sasa mara baada ya kile kilichojitokeza tumekizungumzia sana, Baba Levo ameongea mambo mengi sana kwamba ilikuwa ni kamari na sio kwamba walikuwa wanacheza wao, kuna mtu alishinda wakapewa, alafu Harmonize alitaka kuinyang'anya. Sasa watu wengi wanajaribu kujiuliza kwamba imekuwaje Harmonize anyang'anye pesa ambayo si ya kwake, na amekuwa akivumilia mambo mengi sana. Wengi wanahisi kwamba kuna jambo ama kuna namna ambayo bwana Baba Levo basi alifanya ambayo huenda ilimkera Makonde. Sasa Mwijaku amekuja kutusanua kitu kimoja ambacho sina hakika sana kama hili jambo alilolizungumza lina uhakika ndani yake, lakini wewe utaniambia kwenye ulimwengu wa comment pale chini kwamba nadhani tumeona Baba Levo akiandika mazingira tofauti tofauti kwamba akiwa Muhimbili, kwenye videos ameshare na sisi, amefanyiwa vipimo, lakini pia alienda polisi kuweka na anasema haki itatendeka mahakamani, na leo akatupostia picha ambayo inamuonyesha yeye ikiwa imeonyesha ndege lakini akiwa airport pamoja na visa, huku akisema leo alitakiwa asafiri kwenda Dubai kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za watu, lakini ameshindwa kwenda kwa sababu anaumwa na hawezi kwenda kufanya kazi za watu akiwa anaumwa. Hivyo Harmonize kwa lugha nyepesi amemharibia deals zake, haki itapatikana mahakamani. Hiyo Ijumaa ambayo anasema inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uhai watapanda mahakamani, na ndo siku ambayo Harmonize ametangaza kuachia video yake. Sasa Mwijaku amekuja kutusanua kitu hapa ambacho ukikifikiria sana in details kina make sense, lakini huwezi kuhukumu mtu moja kwa moja. Ameandika hivi: Mwambino yupo nyuma ya mapua, eti na yeye apate mgao kama fidia. Sijajuaga kama Nyamwika anamuumiza kichwa namna hii. Punguzeni njaa inawaua. Mnashinikiza dogo aende mahakamani kwa nini? Ni swali ambalo ameliweka hapa Mwijaku. Sasa kwenye swali la Mwijaku na ujumbe huu una mambo mengi sana ya kujiuliza. Mwambino tunafahamu anatumia jina hilo kusymbolize Diamond Platnumz kwamba yupo nyuma ya Baba Levo ili amsukume kwenda kupata pesa kubwa ya fidia na yeye apate mgao. Kwa nini Diamond Platnumz apate fidia? Kwa sababu Baba Levo anafanya vitu vingi sana vya Diamond Platnumz, ni wakala kabisa ambaye anajulikana, ambassador wa moja kati ya kampuni ambazo Diamond Platnumz anazimiliki, lakini pia ni mwajiliwa wa Wasafi Media ambao tunafahamu CEO wao ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaweza ika make sense kwamba yeye kwa upande wake pia mambo yake yanakwama, kwa sababu huyu mtu kama anaumwa, ina maana hatakuwa na ufanisi aliyokuwa nao kazini kama vile ambavyo yeye kama mwajiri anatarajia. Lakini akaendelea akasema sijajuaga kama Nyamwika anamuumiza kichwa namna hii. Sasa hapa tunakuja kumzungumzia Harmonize. Anakuja kutueleza Mwijaku kwamba hakuwa anafahamu kama kulikuwa na maumivu makubwa sana ama anapata shida Diamond Platnumz akiona Harmonize akiwa anafanikiwa. Na ndio kitu ambacho amekimaanisha hapa kwamba katika kila hatua ambazo Makonde amekuwa akizipiga, basi yeye kama Mwijaku hakufahamu kama hatua hizo zimekuwa zikimuumiza bosi wake wa zamani. Haina haja ya kueleza kwa sababu tunafahamu kwamba huyu ni brother ambaye amekuwa na Harmonize since day one, amemtengenezea njia mpaka saizi amekuwa ni giant, msanii mkubwa anayejulikana Afrika Mashariki na Kati. Lakini anasema hakuwahi kufahamu kama Harmonize amekuwa akiwaumiza kichwa, amekuwa akiwaumiza kile kiasi hiki, na ndiyo maana kipindi hiki wamekuwa wakitumia nguvu kumpoteza, wamekuwa wakitumia nguvu kumwangamiza na mambo kadha wa kadha, na anafurahia anguko lake kwa sababu anataka Baba Levo aende mahakamani, na kweli kwa sababu hii ni kesi ya uvamizi ambayo Baba Levo anaamini amevamiwa na Harmonize na kujeruhiwa, kwa hiyo kuna fidia yake, na ndio maana ameenda Moi kuwa na vithibitisho, lakini pia bado ameendelea kuonyesha deals ambazo zimekuwa cancelled kwa sababu ya issue hii. Mwisho kabisa hapa Baba Levo, I mean Mwijaku akamalizia akasema hivi, punguzeni njaa inawaua, unashinikiza dogo aende mahakamani kwa nini? You see, ni kwamba sasa hapa anakuja kutuambia kwamba Diamond Platnumz anashinikiza kwamba Baba Levo aende mahakamani ili Harmonize aitwe mahakamani na hukumu ikatolewe ama haki ikapatikane huko mahakamani. Swali la Baba Levo, I mean swali la Mwijaku kumuuliza Diamond Platnumz kwamba ni kwa nini unashinikiza kijana ambaye ni mdogo wako, mtoto wako, umemtoa mwenyewe na unamsukuma mfanyakazi wako ama Baba Levo wako, chawa wako kwamba haende mahakamani. Kwa nini umekuwa ukilazimisha vitu vya namna hii? Kwa nini umekuwa ukiforce kijana aende mahakamani? It means kuna namna yoyote ambayo wewe unahitaji kuipata. Katika logic ya kawaida unaweza kukubaliana na bwana Mwijaku moja kwa moja, lakini swali linakuja, je, hiyo pesa ambayo Harmonize atamlipa Baba Levo itamsaidia nini Diamond Platnumz kwa kipato alichonacho? Hilo ni swali la kwanza. Ingawa anasema pesa haijawahi kutosha, maybe labda pia naye anatamani kupata ile heshima ya mfanyakazi wake, lakini pia heshima ya brand yake, kwa sababu unapomgusa Baba Levo unaigusa WCB direct, kwa sababu yeye ni chawa Pro Max wa WCB na Diamond Platnumz. Lakini kingine ambacho kidogo kinaweza kuwa ni kigumu kukuthibitisha hili, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambayo Diamond Platnumz amewahi kulizungumzia swala la Baba Levo, na wala hajawahi kumpa pole hadharani, wala hajawahi kuposti eneo lolote lile, isipokuwa Bwana Mwijaku ameonana na Baba Levo kabisa. Alimfuata kwenye gari yake, alisema huyu jamaa alikuwa anasema anaumwa, tupo naye hapa anatiatia huruma, anahitaji pesa na nini, naona amepona. Lakini pia kwenye moja ya interview ambayo amefanya na chombo cha habari hivi karibuni amesema yule jamaa haumwi chochote, ni namna tu, ni mazingira ambayo anayatengeneza ili aweze kuja kumpiga pesa Harmonize. Lakini pia kitu ambacho amepewa ni kwamba ni kama onyo kwamba wakati mwingine anatakiwa aheshimu, amuheshimu Harmonize, kwa sababu si kila jambo, si kila kitu anatakiwa kumsema vibaya ama kumzungumzia, hasa anapokuwa katika kadamnasi ya watu. Si kitu kizuri hata kidogo, kwa sababu mwisho wa siku inashusha brand ya msanii na inaharibu jina lake moja kwa moja. Haya ni kwa mujibu wa maelezo ya Mwijaku. Vipi kwa upande wa Baba Levo? Baba Levo yeye ameendelea kulalamika na kusema moja kati ya kitu ambacho anakiamini kile watampatia basi ni haki yake pale atakapokuwa ameenda mahakamani. So matarajio makubwa ya Baba Levo ni kwenda mahakamani kumshtaki Harmonize, kwa sababu kama ni jalada limeshaenda mahakamani tayari, ina maana ameshashtakiwa akituhumiwa, I mean ameshatuhumiwa kwamba amejeruhi. So kinapofika mahakamani tayari unakuwa si mtuhumiwa tena, ni mshtakiwa, kwa sababu tayari mashtaka yatakuwa ameshaenda mahakamani. Moja kati ya kitu ambacho nimekielewa kwenye swali la Mwijaku ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz anashinikiza kijana apelekwe mahakamani ama aende mahakamani? Sasa shinikizo la Baba Levo kama kweli linatoka kwa Diamond Platnumz hawezi akapinga, lakini tunamfahamu Baba Levo ni mtu safi, anaweza akaisha haya wakazungumza wakayamaliza, kwa sababu mwisho wa siku hawa watu wote wanakutana maeneo mengi, wanasaidiana, wanasapotiana vitu vingi, midomo yao inawasaidia kubrand hata hizi brand za wasanii. Kikubwa tu ambacho watu wengi wanakishangaa saa hizi ni kwamba Baba Levo amekuwa hamuiti tena jina lile la utani Kila Ndage, na Harmonize anamuita Harmonize jina lake halisi. So maoni yako ni yapi juu ya hili? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe. Hii ni Hatua TV with you everywhere.